Rufiji oye! Sauti bado zimepoa. Wana Rufiji oye!
Halo. Halo.
Tumeamua kuja hapa leo kwa sababu kila siku mzee Mpili anatuambia mimi nina watu.
Nitumie message.
Sasa
Kila akija mjini anatuambia mimi nina watu huku nyumbani.
na
Na watu wenyewe ndo kina nani? Watu ndo kina nani? Na kweli nimeona watu. Mzee Mpili hongera sana. Kuna watu wa maana, watu wenye hamasa, watu wenye morali na watu wanaoipenda kweli klabu yao ya Yanga. Jipigieni makofi watu wa Ikwiriri. Lakini pia tusiwasahau wenzetu ambao tumeanza nao safari Dar es Salaam kuja mpaka hapa Ikwiriri. Tunao wenzetu kutoka Kigamboni wakiwa na dada yetu Shea kama kiongozi. Simama kidogo, wanakuja kupiga makofi. Pigeni makofi dada yetu Shea. Lakini tunao pia wanayanga kutoka Kongowe, piga uniform zao za njano wako, pigeni makofi wanayanga wa Kongowe. Lakini pia tunacho kikundi chetu cha Nyuki. Wananyuki mpo? Wananyuki mpo? Tunao wenzetu wa Nyuki, wapigieni makofi wananyuki ambao wamekuja mpaka hapa Ikwiriri kuunga mkono. Lakini kwa heshima kubwa, rais wa klabu yetu Engineer Hersi Said jana alikuwa Afrika Kusini, leo tayari amesharudi Dar es Salaam. Akatuambia hamuwezi kwenda Rufiji mkaacha wazee wetu Dar es Salaam. Rais akatoa gari, ile gari iko wapi? Akatoa gari, ile gari ni gari ambalo wanatumia wachezaji, lakini akasema liwekwe mafuta, wazee wetu wa klabu ya Young Africans walipande waende mpaka Rufiji kwenye hili jambo la leo. Pigieni makofi sana wazee wetu. Na rais alisoma Cuba, kawatanguliza wazee kwenye gari ya wachezaji. Simeelewa hapo? Hiyo ina haja ya kuelezea eh? Watu wa kwanza kupanda lile gari ni wazee wetu wa klabu ya Young Africans. Wamepanda mule, wamekuja mpaka hapa. Si inaeleweka hiyo? Kuna mechi moja ilikuja hapa tukawakabidhi wazee hiyo mechi. Tunakumbuka mechi ile? Tukaiita Wazee Day. Baada ya pale kilichofuata ni kufukuzana tu. Yaani wazee walipolichukua jambo, kilichofuata wenye barua za kujiuzuru walipeleka, wenye kukimbia ofisi walikimbia. Wapigieni makofi ya nguvu wazee wetu. Wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha wanaipambania sana klabu yetu sana. Na msimu huu hizi raha tulizoziongeza, hizi raha hizi, maana unajua wanayanga sasa hivi tukiwa wa kweli, hata mimi kama mnakumbuka picha zangu, huwa haukuwa mwili wangu kidogo, nyama nyama zimekuja. Uongo kweli? Na naamini mpaka tukimaliza mwezi wa 8 kila mwanayanga mbele ya jina lake atakuwa ameongeza neno bonge. Kama yuko Ashura hapa atakuwa anaitwa Ashura nani? Kwa hiyo hata mzee Mpili hapa ikifika mwezi wa 9 atakuwa Mpili nani? Mzee Mpili jiandae kwa nyama. Yanga sasa hivi ni Yanga ya raha. Sasa hiyo timu tuliyoitengeneza unahitaji baraka za wazee, hiyo timu iweze kufanya vizuri, na ndiyo maana tuko nao hapa na hatuwaachi msimu huu, yaani jino kwa jino mpaka mwisho. Wanasema kijiji hakiwezi kwenda bila, na msimu huu kwa sababu malengo yetu makubwa ni kuitikisa Afrika, hatua moja mbele, tuko na wazee wetu natamba nao mpaka waseme msimu huu. Lakini naomba hapa nisikie makofi mengi sana tukimshangilia na kumpongeza sana mfadhili na mdhamini wa timu yetu Ghalib Said Mohamed. Tumpigieni makofi GSM. Nao mkubali GSM, weka mkono juu. Nao mkubali GSM, weka mkono juu. Haya, twende GSM, GSM.
GSM. GSM. Naam, makofi mengine kwa GSM. Ametuheshimisha mno. Mwaka jana tumechukua mataji, yaani huu ni mwaka wa tatu Yanga tunatwaa tu mataji. Tukamwambia boss, sasa hizi raha haziwezi zikaenda kama sisi tunafurahi alafu watu wengine hawalii. Yaani ili Yanga raha ziwe nzuri, lazima tufurahi na nyumba zingine kuwe na vilio. Vilio mmevisikia mjavisikia? Mmevisikia mjavisikia vilio? Kile ambacho walikuwa wanatamba nacho kile, wakituringishia ringishia kile, wakijivunavuna nacho kile, GSM akasema subiri niwaonyeshe. Akapita naye. Akapita naye.
Acha hapo hapo, acha hapo hapo, acha hapo hapo.
Leo nataka niwape habari mpya hapa Wanaikwilili. Nataka niwape habari mpya hapa hapa, hata waandishi hii hawana.
Unasema kweli?
Clatous Chota Chama alivyokuja kujiunga na klabu yetu, si mlikuwa mnaona picha zake mazoezini?
Ndio.
Alikuwa anavaa jezi namba ngapi? Namba ngapi? 20. Kijana wetu wa Young Africans Farid Musa Maliki alikuwa anavaa jezi namba ngapi? Faridi akamfuata Chama kuzungumza, na Chama akamwambia Faridi, ikikupendeza na kuomba hichi kilio hakikamiliki, yani nije huku alafu mgongoni kuna namba 20, na kuomba ikikupendeza nipe hiyo namba 17. Chama akamwambia Faridi, ikikupendeza naomba nipe hiyo namba 17 kwa heshima na taadhima, na jambo langu. Farid Musa Maliki ni kijana wetu na ni kijana muelewa. Hivyo nachukua fursa hii kuwatangazia Wanaikwilili, kuwatangazia mashabiki, wanachama na wapenzi wa Young Africans duniani kote. Clatous Chota Chama kuanzia leo atavaa jezi namba 17. Tunataka wakimuona Chama wasimfananishe, ndo yule yule, sura, roho mpaka namba ya jezi ndo huyo huyo. Makofi mengi kwa Farid Musa Maliki. Chama ameshavaa jezi yake namba 17 na leo ataripoti mazoezini akiwa na jezi yake namba 17, na anasisitiza nina jambo langu. Chama anasisitiza na nini?
Jambo lake.
Chama anasisitiza na nini? Ana jambo lake. Lakini niliwaambia tumpigie makofi mengi GSM kwa sababu usajili ambao tumeufanya kwa timu nyingine, kwa bajeti zao za kuungaunga, hapo kwa Chama pangekuwa mwisho. Yaani wangemsajili Chama alafu dhoful hali, wangerudi chini kabisa. Upepo? Wangemchukua Chama upepo ungekata. Lakini sisi tunaye GSM. Mfuko wa hapa una hela, hapa kuna hela, hapa kuna hela, mifuko ya nyuma ina hela, hapo hajaenda kwenye akaunti. Hizo ni za mwili anazotembea nazo. Akamwambia injinia Gamondi kasema nani mwingine? Gamondi akasema nataka niboreshe kidogo safu yangu ya ushambuliaji. Bosi akamwambia injinia, usiwe na mashaka, tafuta mshambuliaji namba 1 anayesumbua kwenye ligi yetu, alafu lete jina lake hapa, tutalipa hiyo hela. Nani huyo? Nani huyo? Na nyimbo kasha.
Pata Dube huyo, Dube huyo. Prince Mpumelelo Dube naye akajiunga kwenye klabu yetu. Watu wa maana kweli kweli hao. Na kina Debora wanamfahamu vizuri Dube. Wanaweza kusahau watu wote, sio Dube. Anaweza akacheza mechi moja tu kwa msimu na hiyo hiyo akawashughulikia kina Debora. Huyo ndio Prince Dube. Pigieni makofi Dube. Yaani hiyo ndiyo raha ya Dube. Hiyo ndiyo raha. Hata akipata mechi moja ya msimu, mechi hiyo hiyo Yanga tunafurahi. Sasa ametupa raha akiwa mbali. Sasa hivi amekuja nyumbani. Kwa hiyo ni wakati wetu kujivunia Prince Mpumelelo Dube, mshambuliaji wa viwango vya juu kweli kweli. Lakini utaka kujua kina Debora waishi maneno maneno, wakaanza kusema wewe bwana, wewe kulamba, ndo kulamba wewe. Njoo. Umefika huku ugenini, ghafla umekimbilia kulamba. Njoo bwana kulamba. Wakasema kwamba Aucho arudi, mbona tumuoni mazoezini? Sisi tunatengeneza timu ya kwenda kuitikisa Afrika. Subiri hapo, subiri, subiri hapo. Leo ninapozungumza na nyie, daktari wa mpira Khalid Aucho yupo kambini na ameanza mazoezi na wenzake. Akabakia mchezaji mmoja anaitwa Stephane Aziz Ki. Akabakia mchezaji mmoja anaitwa Stephane Azizi. Kwa tamaa zao mate akaanza kuwadondoka. Wakafikiri kukaa na Azizi ni kitu chepesi chepesi. Wakaanzisha maneno, oh, tunataka tumchukue Azizi. Achilia mbali kwenye hela kwanza. Uko kwenye hela mbali mno. Azizi aliwaangalia, hujua aliwajibu, sema majibu hayakuja. Wao walisema tu walimfuata, walichojibiwa wamekaa kimya. Sasa nawaambia, mimi friji langu si bovu. Nawaambia leo. Walimfuata Azizi. Wakaanza, Azizi unajua sasa bana huku na nini na nini, njoo huku. Walipokuwa na vielele wakamtengenezea na picha, wakamvalisha na jezi. Ah, wewe huku utapendeza. Azizi akawaambia sawa, nakuja. Ehe. Hapo kwenye kiungo nacheza na nani? Manake huku namuacha profesa mpira Pacome. Namuacha DJ, subiri kwa DJ. DJ, subiri kwa. Azizi akamwambia huku kuna profesa mpira Pacome Zouzoua, kuna Maxi Mpia Nzengeli, kuna Mudathiri Yahya, kuna Khalidi Aucho, ameongezwa Duke Abuya. Haya, nikija nacheza na nani? Kabla hujafika kwenye hela, nakuja kucheza na nani? Akamwambia, oh, tumeenda sijui wapi, tumemsajili mtu anaitwa Debora. Azizi akawaambia sio kwa sasa hivi, namba mnaopiga haipatikani, na kwenda kucheza na mafundi wa mpira. Aziz Ki akaongeza miaka mingine miwili ya Afrika. Tunao wachezaji bora zaidi hapa Tanzania, tunao wachezaji bora zaidi Afrika. Yaani kwa nini tusiwe na kiburi, tusiwe na jeuri kwamba msimu huu 24-25 ile ndoto ya kila Mtanzania kulishuhudia kombe la Afrika, kwa nini Yanga isiwe ya kwanza kuleta ubingwa wa Afrika hapa Tanzania? Na tunaposema ubingwa wa Afrika tunazungumzia ligi ya mabingwa Afrika. Waelewe vizuri hapa. Hatuzungumzii Ndondo Cup.
Kuna mashindano wanashiriki timu nyingine, timu za huko zina majina ya watu. Unaweza timu inaitwa Senti Mpili huko walipoenda hao. Timu zina majina ya watu. Uwanja mbele kuna mstimu wa umeme. Nazungumzia ligi ya mabingwa barani Afrika ambako sisi Yanga na wadogo zetu Azam tunakwenda huko. Kwa nini sisi tusiamini tuna timu ya kuchukua ubingwa wa Afrika msimu huu? Timu tunayo hatuna? Timu tunayo hatuna? Timu yetu unajua hata ukiipanga tu. Mimi wallahi jana usiku nilikuwa nimekaa nikawaza Yanga. Nilipoanza kuipanga nikashtuka. Mimi mwenyewe kama msemaji wenu na watobolea leo. Yanga inanitisha. Mimi mwenyewe msemaji wenu. Yaani nikianza kuipanga Diarra, Yao, Baka, Mwamnyeto, sijui Jobu, Boka, sijui Aucho, yaani naogopa. Yaani najiuliza hii timu ingekuwa inacheza na timu yangu. Yaani kwa mfano, wanajua wapo hapa. Wapo. Si unaona wamekaa kwa mbali. Najiuliza hivi wale wanajisikiaje wakiiona timu yetu? Wamecheza mechi ya kirafiki kimya kimya huko. Taarifa tumepata hata kama wanaficha. Wamechukua 6. Au wazee hamkupata hii? Wamecheza, sema sasa kuripoti ndio shida. Ila sisi wengine mafriji mabovu wamechukua 6 jana hiyo. Sasa ndugu zangu, kwa timu tuliyoitengeneza, kazi kubwa ambayo ameifanya GSM kutoa pesa nyingi kuipata hii timu. Kazi kubwa ambayo ameifanya rais wa timu yetu engineer kuhakikisha anasajili wachezaji bora. Kwa nini sisi wanachama tushindwe kuwaunga mkono viongozi wetu?